MZRH Jogging Club wakiwepo na sisi pia, Jacaranda Runners Tulia Trust, Fitness One Gym, Mbeya Women Bwana, Morning Star, Usongwe Gym, wanafunzi.
Siku ya tarehe 11 tutakuwa na matembezi ya mshikamano kuanzia Kabwe mpaka uwanja wa Sokoine kwa ajili ya kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa mambo aliyofanya kwenye mkoa wetu wa Mbeya. Nitawaambia kwa nini tunafanya hivi. Niseme nisiseme? Kwa sababu tutambue hata haya ambayo anayafanya Mheshimiwa Rais kwenye mkoa wetu. Mfano, tuna changamoto kubwa hii barabara kubwa kuanzia Mlima Nyoka mpaka unafika Mfisi, ajali kila siku. Mheshimiwa Rais Samia alichokifanya, ametuletea pesa, tunajenga hiyo barabara njia 4 kuanzia Uyole mpaka Ifisi, na barabara za kuvuka kwa miguu kama zilizo za Mwanza au Manzese Dar es Salaam. Tunamlipa nini kwa wema anaotutendea wana Mbeya? Jambo la pili, jengo lile la Meta pale, Mheshimiwa Rais katuletea hela bilioni 2, katuongezea, zilikuwa bilioni 9.2. Tumejenga tukafika asilimia 97. Juzi tumeandika tunaomba bilioni 2.4. Mheshimiwa Rais katuletea bilioni 2, bado milioni 400. Kwa asilimia 100 jengo linaenda kukamilika. Tunamlipa nini? Lakini Mheshimiwa Rais pia akasema hapana, huu mkoa kuna barabara nyingine ya kutoka Ibanda kwenda Itungi Poti. Hizo zote anazijenga. Wale wanaotaka kusafirisha makaa ambayo yanatoka Mbamba Bay, yanatoka kwenye meli, yanapofika Mbeya Cement hapa katikati, wale wamiliki wa malori, ameamua kujenga ile barabara na kuifunga taa zake. Na hii barabara mtakayoiona inayojengwa hapa nayo inakwenda sambamba na taa za kisasa kabisa. Tutamlipa nini Mheshimiwa Rais kwa wema anaotendea na Mbeya? Uwanja wa ndege ule wa Mbeya sasa hivi ameshajenga taa na tunaanza kuzindua tarehe 14 kama sikosei. Tuna kikao na mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya viwanja wa mamlaka ya shirika la ndege Tanzania, ili wale wenye mizigo mikubwa ya tani 2 iweze kusafirishwa kwenye ndege ya usiku saa 2 usiku, saa 3, na ni Airbus, sio basi hiyo ndege ya kawaida Bombardier, ni Airbus ya usiku. Na ile runway ameiongeza kutoka kilomita 3.3, kutoka kilomita karibu 2 zimekwenda mpaka kilomita 3.3. Kwa hiyo sasa hivi ndege yoyote ile inaweza katua, hata itoke Amerika inaweza kutua hapo uwanja wa ndege wa Mbeya. Mimi naita wa Mbeya, wengine wanaita Wasongwe, mtanivumilia. Kwa hiyo sasa tunamlipa nini? Ile cold room, ile jengo kubwa la abiria lile ameliongeza, ameleta bilioni 14. Tunajenga lile jengo sasa hivi, tunatoka kwenye abiria wachache, sasa hivi abiria 400 kwa wakati mmoja tulikuwa tunaweza kupanda ndege pale, na wakigeni 100 kwa wakati mmoja. Na wanaingia kwenye, yani ni jengo limejengwa kwenye kiwango cha hali ya juu. Lakini Mheshimiwa Rais hajaishia hapo tu. Sasa hivi tuko mbioni kuanza kuijenga tena barabara ya kwenda kupitia kutoka Makongolosi kuelekea mpaka Itigi kwenda mpaka Sikonge. Ipo kwenye mpango wa ujenzi. Sasa hatuna cha kumlipa, bali angalau tufanye matembezi ya mshikamano ya kumpongeza Mheshimiwa Rais. Lakini kwa wengine wako humu ndani ni watumishi, kaongeza maslahi ya watumishi. Miaka mingapi watumishi wamelalamika hawajapandishwa madaraja? Miaka mingapi watumishi wamelalamika hawajalipwa posho za kutosha? Miaka mingapi watumishi wanalalamika hakuna ongezeko la mshahara? Mheshimiwa Rais kaongeza asilimia 23.3. Sasa tunataka tulipwe nini? Lakini pia Mheshimiwa Rais ameendelea kuweka umoja kwenye nchi. Mnamwona wakati wote wapinzani wenyewe yuko nao, chama tawala yuko nao, nchi imetulia, watu wanafanya shughuli zao na amani imetamalaki. Tumshukuru Mheshimiwa Rais. Lazima tumshukuru, nchi imetulia, ameunganisha makundi yote. Sasa hivi Waislamu tuko pamoja, Wakristo tuko pamoja, Wachadema wako pamoja, Kafu wako pamoja. Lipumba mwenyewe mmemwona kule anaenda kushiriki mikutano ya rais. Ilikuwa Lipumba anaenda kushiriki mikutano ya rais. Si Lipumba huyo mnamfahamu Haruna Lipumba. Lakini Lipumba ameenda na amehutubia kule. Na anasema Mheshimiwa Rais mwaka 2025 wewe tena. Hayupo mwingine tena. Lipumba. Huyu Mbowe hajaenda Ikulu pale.
Wamekaa mpata kahawa na chai na nini. Hata mimi sijawahi kwenda kupata chai kule. Si huyo Mbowe, si mmemwona Mbowe? Juzi Sugu si alikuwa na shughuli yake pale. Si Mheshimiwa Rais kaenda usiku, mama wa watu kaenda. Sasa tunataka nini? Sasa kwa nini tusimpongeze Mheshimiwa Rais? Umoja, kaweka umoja ndani ya nchi yetu. Lazima tumshukuru. Na huo ndio Uislamu, kutengeneza umoja na mshikamano. Tuwe wote pamoja tuijenge nchi yetu kama mlivyo hapa. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi niwaambieni tu kwamba tutafanya hivyo na bado kuna maendeleo makubwa Mheshimiwa Rais anayaleta. Hospitali ya Igawido ile pale kaleta pesa. Madarasa sasa hivi mazuri kabisa yamejengwa ya kisasa kabisa. Ukienda sasa hivi watu wanatumia sasa hivi kupiga picha wakati wa harusi. Madarasa yaliyojengwa yale. Lakini barabara za mitaa hizi zote ana mpango wa kuzijenga kilomita 23.3 za mtaa hizi za kwetu hapa za Mbeya. Sasa mimi niwaombe tu, umoja anaotengeneza Mheshimiwa Rais na sisi tuwe wamoja hivyo hivyo, bila kubagua dini zetu, Waislamu, Wakristo, vyama vya siasa. Juzi mmeona wanamwombea Mheshimiwa Rais pale, madhehebu yote ya dini, madhehebu yote mmeona kina wazee wa upako walikuwepo pale, mliona Boldoza Mwamposa alikuwepo pale, mpaka watu wakaanza kumdai mafuta pale. Baba jamani, nimekuja kwenye dua tu ya kumwombea Mheshimiwa Rais, sina mafuta leo. Kwa hiyo ni wote tuko pamoja, tunaendelea kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais, tuko pamoja, na ndio maana na sisi tukasema tupige na mliona pale alipiga mpaka simu Mheshimiwa Rais.